Moja ya proverb, mithali nzuri sana iliyokusema ni kwamba either wewe you are a lion or you are a gazelle, you need to run fast in the jungle. Yani either wewe ni simba au ni swala. Ukiamka asubuhi lazima ukimbie. Kwa nini? Kwa sababu simba ili ale lazima akimbie kwa kasi zaidi kuliko swala mwenye mbio ndogo zaidi kule jangwani. Na swala ili asurvive kule mwituni ni lazima awe na mbio kuliko simba ambaye anamkimbiza. Kwa hiyo haijalishi uko upande gani wa maisha, yaani wewe ni simba au wewe ni swala, kwa maana hiyo lazima upambane kwenye maisha. Sasa moja ya uongo mkubwa sana ni ule uongo kwamba watu watanionea huruma. Labda nikitia huruma fulani hivi, nikionyesha mimi ni mtu ambaye nimetokea familia yenye matatizo, nikionyesha mimi nimekutana na changamoto nyingi. Ni kweli kwamba kuna wakati kwenye maisha yako kuna watu watakuonea huruma, lakini sio siku zote. Na mara nyingi mimi ndivyojifunza, huruma nyingi, yani watu wanaokusaidia kwa sababu ya huruma hawakutoi kwenye matatizo, wanakusaidia tu kuvuka kidogo kwenye yale matatizo, lakini utaendelea kubaki kwenye yale matatizo yako. Watu wanaokutoa kwenye matatizo hawakusaidii kwa sababu wanakuonea huruma, wanakusaidia kwa sababu wanakupenda. Kwa hiyo moja ya uongo ambao hutakiwi kuwa nao kwenye maisha yako ni kufikiri kwamba eti itafika siku au sehemu basi watu watanionea huruma na watakuja kunisaidia kama navyotaka. Achana na hiyo kitu, huo ni uongo. Pambania ndoto yako, pambania unachokiamini, fukuzia, amka, anza kupambana.